Maganga ametoa wito wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma katika ufunguzi wa mafunzo kwa wazee wastaafu. Maganga amesema kustaafu si mwisho wa maisha, kwani wastaafu wanaweza kufanya mambo makubwa ya ujasiriamali kwa ajili ya kujipatia kipato.
Kustaafu sio ugonjwa. Kustaafu ni staili fulani, ni namna tu ya kufata mfumo wa maisha ulivyo. Maisha ni safari ndefu. Kifalsafa, hili nalo lisiwasumbue sana. Kifalsafa ni elimu, namna unavyoweza kufikiria ulimwengu na ukautafasiri, na hili ni la kweli kabisa. Tuna milango mingapi? Miwili. Ni semina muhimu kwa ajili ya maisha yetu ya kupambana na changamoto za maisha baada ya kuondoka kwenye ajira. Lakini pia niwapongeze nyinyi wote ambao mmefika, naamini mtaondoka na kitu.
Meneja CRDB tawi la Mpwapwa Christopher Mshanga akaainisha lengo la mafunzo hayo.
Lakini lengo kubwa ni kwamba sisi kama benki tunawatazama wastaafu kama watu ambao bado wana ndoto, bado ni hazina kwa taifa, lakini ni kundi ambalo lina changamoto nyingi. Katika umri wa kustaafu changamoto ni nyingi. Wazee wetu wanakutana na changamoto kama za upweke, changamoto za kiuchumi, za kifedha, changamoto za kiafya na kadhalika. Sasa tunapowakusanya pamoja, lengo letu kwanza ni kuwakumbusha kwamba bado tuko pamoja nao. Wameondoka kwenye utumishi sekta mbalimbali, lakini ni watu ambao wana uzoefu, wamefanya kazi miaka mingi, wamelitumikia taifa miaka mingi na kwa uaminifu mkubwa, na bado tunawahitaji kama taifa kwa maana ya busara zao na ujuzi wao. Kwa tunawaeleza kwamba kimsingi ndoto zao hazistaafu.
Baadhi ya wasafiri na mafunzo hayo akiwa Mwalimu Ezekiel Sanyagi pamoja na Mwalimu Edina Chiwanga amesema mafunzo hayo yatakuwa chachu kubwa katika kuwawezesha kuwajengea uelewa elimu ya ujasiriamali.
Kwa hiyo tungeomba elimu hii iendelee kutolewa kila wakati kwa wastaafu. Wastaafu wengi wamekuwa na hali ngumu sana, ambayo utakuta kwamba anapata kipato kidogo. Kipato kile kidogo hakimwezeshi akaishi.
Nimefurahi kwa sababu hii imetukutanisha wastaafu mbalimbali ambao tumeacha siku nyingi kukutana. Zaidi ya hayo, elimu wanayoitoa inanufaisha wastaafu kwa njia kubwa ya kufahamu jinsi ya kufanya hata katika ujasiriamali tulionao.
Faustine Gimu Galafoni, Dodoma.